Popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tuna taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia hivi sasa kuhusiana na yule mbunge wa sehemu ya Meru kule ambaye anadaiwa kumbaka msichana mmoja hapa jijini Nairobi, na mwanahabari mwenzangu nimekuwa nikiwasiliana naye anasubiri matokeo ya utafiti wa chembechembe za mwili wake ambao ulichukuliwa hapo jana, na hii leo basi matokeo hayo huenda yakatangazwa kwenye muda usiokuwa mrefu. Hivyo basi iwapo yatatangazwa, basi itakuwa ni wenye kuwasiliana naye kwa njia ya simu ili atuarifu na kile ambacho kimeweza kupatikana kuhusiana na tatizo hili ambalo limetokea katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, naibu spika katika kaunti ya Embu Ibrahim Swaleh amekana mashtaka aliyosomewa ya kupanga njama ya kuua. Swaleh alifikishwa kizimbani katika mahakama ya Embu ili kujibu mashtaka hayo kuwa tarehe 4 mwezi huu wa Machi alifanya njama ya kumuua Morris Mushiri Nyaga, lakini baada ya kukana mashtaka hayo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 akisubiri kusikizwa kwa kesi hiyo. Pia mshtakiwa aliomba mahakama imruhusu arudishiwe simu zake mbili ambazo zilichukuliwa na maafisa wa jinai, ombi ambalo lilikataliwa na hakimu mkuu Robinson Oigara baada ya kiongozi wa mashtaka kuiarifu mahakama kuwa simu hizo ziko hapa jijini Nairobi zikiendelea kuchunguzwa. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka huu, ambapo shahidi mmoja anatarajiwa kutoa ushahidi wake. Serikali ya kaunti ya Taita Taveta inasemekana kupoteza mamilioni ya fedha katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu uhasibu, Seneta Boni Khalwale, kuna ulegevu wa jinsi wanapaswa kukusanya mapato ya mkato wa kitaifa. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
The PSC as well.
Tangu serikali za kaunti kuanza kufanya kazi, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeshindwa kufikia kiwango cha mapato iliyokuwa ikisanywa kwa niaba ya serikali ya taifa, hivyo basi kupelekea kupungua kwa mapato. Kaunti ya Taita Taveta inadaiwa kukosa kuweka mikakati ifaayo kuziba pengo hilo na kusababisha kucheleweshwa kwa kutekelezwa kwa baadhi ya miradi katika kaunti hiyo.
It will be part of this meeting. Okay.
Kupitia mwenyekiti wa kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu Boni Khalwale, gavana wa kaunti hiyo alitakiwa kushughulikia suala hilo kikamilifu. Lakini kulingana na waziri wa fedha wa kaunti hiyo Vincent Masawi, kupungua kwa mapato hayo ni kutokana na kusimamishwa kwa baadhi ya miradi ya uchimbaji madini kama vile mali ghafi inayotumiwa kutengeneza vyuma sehemu za Kishushe ambayo inakadiriwa kuleta mapato ya zaidi ya shilingi milioni 90.
There is also what they used to call SILA fees, which used to come to the revenue kitty. There is also the Latif money, which used to come, which is no longer there in the new county dispensation. There was also mining which had started, like Wanjala mining, and it used to give a lot of money. But because of problems here and there, mining was stopped.
Kaunti ya Taita Taveta imekuwa ikikusanya zaidi ya shilingi milioni 200 kila mwezi ikilinganishwa na sasa ambapo wanakusanya shilingi milioni 100.
Kwingineko, mtazamaji, shughuli za kuwasajili makurutu wa kikosi cha maafisa wa huduma kwa wanyamapori KWS inaendelea kote nchini. Katika kaunti ya Meru, shughuli hiyo iliwavutia mamia wa vijana ambao walionyesha ari ya kuihifadhi rasilimali muhimu ya wanyama hapa nchini. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Barobaro huyu hapokei huduma ya kwanza bali ni ukaguzi unaohitajika. Chambilecho muhitaji ni mtumwa. Ni mmoja wa mamia ya vijana wake kwa waume waliojitokeza katika uwanja wa shule ya msingi ya Kaga ili kupitia mchujo, wakitumai kufaulu kujiunga na maafisa wa wanyamapori nchini.
Kiambu, we've been in Murang'a County, Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Isiolo, and today we are in Meru County.
Jumla ya vijana 14 wakiwemo wasichana wawili na wavulana 12 walipata bahati ya kuchukuliwa hapa Meru kwenye shughuli inayohitaji mtu kuwa kati ya umri wa miaka 18 hadi 25 Na kuwahi kumaliza kidato cha 4 na alama ya E hadi D+. Vigezo vilivyokuwa vikwazo kwa baadhi ya waliofika hapa.
Sijafanikiwa kwa sababu niko na grade imepitisha D+.
Imenifeli ni height tu pekee.
Makurutu hawa watapitia mafunzo ya miezi 6 katika chuo cha KWS kilichoko Manyani kabla ya kutoswa porini ili kuanza majukumu yao rasmi.
The exercise has gone very smoothly ever since we began, and we're very happy with the turnout of those ones who needed to be recruited.
Shughuli hii iliyoanza tarehe 16 mwezi huu ikitarajiwa kuisha tarehe 20 mwezi wa Aprili tayari imewafaidi vijana kutoka maeneo ya Bomet na Laikipia, huku vita kati ya wanyamapori na binadamu vikiendelea kuwa kero kwa serikali.
Afisa mmoja wa utawala ameishangaza tume ya huduma kwa polisi alipodai kuwa alipokea mkopo wa kima cha shilingi milioni 10 kutoka kwa mwanamke mmoja mwenye asili ya Kifaransa. Afisa huyo hakuweza kuelezea bayana sababu za kupokea fedha hizo. Faisal Abdurrahman anafafanua zaidi.
Wires to your account. Which account?
Afisa mkuu msimamizi wa polisi eneo la Kakamega amewashangaza makamishna wa tume ya huduma kwa polisi pale alipoeleza kuwa rafiki wake wa kike mwenye asili ya Ufaransa alimpa mkopo wa shilingi milioni 10 ili kuanzisha biashara ya uchukuzi katika kaunti ya Turkana. Afisa huyo alikuwa akijitetea pale alipoulizwa kiini cha mali anazomiliki ukilinganishwa na kazi anayofanya. Akiwa mbele ya tume ya huduma kwa polisi chini ya mwenyekiti Johnston Kavulundi, afisa msimamizi wa kituo cha polisi wa utawala Kakamega hakuweza kueleza sababu za mwanamke huyu wa Kifaransa kutoa kima kikubwa cha pesa. Afisa huyu alikana madai ya kupokea pesa kutoka kwa maafisa wenzake kisha kupelekea Kavulundi kwa zuia kuhamishwa.
Now that you've been collecting money for me, or are you waiting until when I retire and then you give me all of it? What's your comment about that?
It's the right thing at the right time that you came here for me to offer myself and share what I have for you.
Amesisitiza kuwa fedha hizo zilikuwa mkopo. Faisal Abdurrahman, KTN.
Kwingineko, shughuli za biashara zilikwama kwa muda mjini Kapenguria baada ya wenyeji kuandamana wakilalamikia ongezeko la mauaji katika mpaka wa Pokot na ule wa Turkana. Baadhi ya viongozi sehemu hiyo wameilaumu pakubwa serikali kwa kukosa kudumisha usalama licha ya uwepo wa uongozi mpya wa waziri na hata inspekta jenerali wa polisi.
Ni maandamano yaliyotatiza shughuli mjini Kapenguria, waandamanaji hawa wakielekea katika makao makuu ya kamishna wa kaunti kulalamikia mauaji ya usiku wa kuamkia jana, ambapo polisi wawili wa akiba waliuawa kwa kupigwa risasi na wavamizi wanaodai wametoka upande wa Turkana. Kulingana na taarifa, maafisa hao wa akiba walikuwa wakilinda kiwanda cha kuzalisha nguvu za umeme cha Turkwel. Kutokana na hayo, wenyeji waliilaumu serikali kwa kushindwa kuhakikishia usalama.
Kenye inatusikitisha sana ni juzi Mheshimiwa Lomenen anakuja kuchochea watu na wakakuja kuua watu wawili.
Tatizo jingine lililochipuka ni mzozo wa mpaka baina ya jamii za Wapokot na Waturkana, huku pande zote mbili zikidai haki kwa baadhi ya rasilimali zilizoko katika ardhi zao, huku wazee wa jamii wakiitisha kikao cha kukwamua mzozo huo.
Hata kwa president wetu achukue hatua, alete commission aangalie hii mambo ya mpaka, maana mpaka kama ndio shida waonyeshwe, alafu tuone nani atachokosa mwingine. Unaona hapa sisi Pokot ni watu wazuri, kwa sababu hata Turkana wanarandaranda hapa town, wanakula tu na hatuna haja.
Baadhi ya viongozi sasa wametoa makataa ya siku 21 kwa serikali kuchukua hatua, la sivyo watawashinikiza wenyeji kuandamana na hata kuchukua hatua mikononi mwao. Mbunge wa sehemu ya Kapenguria ya Magharibi Samuel Moroto amewalaumu wakuu wa usalama kwa tatizo hilo.
Kati ya wale security agents kuna competition among them. Mwingine anataka nyakia mwingine, ya aidha siasa ama ukabila iko pale. Na Wanakenya hawezi kuumia kwa sababu ya watu wachache. Hii ni wakora ambayo anataka kusumbua watu, kukaa watu.
Wakazi hao wametishia kuifunga barabara kuu ya Kapenguria inayoelekea Lodwar iwapo serikali haitoingilia kati na kusimamisha mauaji ambayo sasa ni watu 30 ambao wamefariki tangu mwaka huu uanze.
Kwingineko, mtazamaji, washikadau katika sekta za kibinafsi wamepewa changamoto ya kushirikiana na kuweza kuwekeza katika afya ili kuimarisha huduma za matibabu kwa wakazi wa kaunti ya Nandi. Naibu wa gavana katika kaunti hiyo Dominic Biwott amesema ushirikiano baina ya mashirika ya binafsi na yale ya serikali utaimarisha juhudi za serikali ya kaunti na serikali kuu kuimarisha huduma za afya kwa wananchi, kutoa nafasi bora za uwekezaji zitakazozalisha ajira, kuimarisha kwa biashara na hata kuboresha maisha ya wakazi. Naibu gavana huyo alikuwa akizungumza katika kituo cha Chebiemit sehemu ya Mosop wakati wa sherehe za siku ya kifua kikuu duniani. Naibu huyo wa gavana aliongezea kusema vituo vyote vya afya katika kaunti hiyo vina dawa za kutosha na kuwahimiza wenyeji kufika ili kuweza kutibiwa wanapougua.
You are saying you are ready to invest in a private hospital in this county. We are willing to let you go and invest and bring quality services back to this county. To me, I don't think there is a problem if someone changes from a government official to an investor. It's even a blessing because they understand the trends of health in this county.
Kwingineko, kaunti ya Narok, mtazamaji, imepanga kuchukua tahadhari kabla ya hatari ya ukame na ukosefu wa maji unaoshuhudiwa katika maeneo mengine kame nchini kwa kutenga shilingi milioni 19 za mradi wa maji kwa wakazi wake. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Takriban 50% ya ardhi ya kaunti ya Narok ni kame, hivyo basi kuhitaji mipango maalum haswa katika sekta ya maji na kilimo ili kuepuka balaa la aina yoyote.
We did not expect the drought to prolong this much. We started the project. It's going to benefit the community.
Kulingana na Vivian Sereti, afisa wa kaunti anayesimamia maji, mazingira na rasilimali, maeneo ya Kilgoris na Lolgorian yamepewa kipaumbele, kwani tayari matangi ya maji yatakayofaidi wakazi 3,000 yameanza kutundikwa.
We had this problem almost beginning of last month. And one of our bowsers has been around in Kilgoris supplying water.
Tumejaribu kutengeneza tangi ambayo iko kule town ambayo inaweza sasa kubeba kiasi ya maji ya lita 150,000, na pia tumejaribu kupanua laini za mifereji kwenye town kwa zaidi ya kilomita 5.
Maeneo mengine lengwa katika mradi huu ni Nailping na duka moja kwa kima cha shilingi milioni 11 pamoja na ukarabati wa bwawa la Pinyinyi. Si mdahalo ni mradi unaofaa kuigwa na kaunti na maeneo mengine nchini, ikizingatiwa tayari kuwa kaunti kama za Turkana, Wajir na Samburu zinaendelea kupatwa na makali ya ukame. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.
Naam, tutoke katika kaunti ya Narok mtazamaji, tuelekee kaunti ya Garissa ambako zaidi ya wanafunzi wa kike 300 wanaendelea na masomo yao nje ya madarasa baada ya upepo mkali kuling'oa paa la madarasa yao. Mwanafunzi mmoja alipata mshtuko na sasa anaendelea kupokea matibabu kutokana na mshtuko huo. Hamza Yusuf anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Garissa.
Fatuma Jibril ni mwanafunzi wa darasa la 7 na hapa anapokea matibabu. Kilichomkumba akiwa shuleni bado kimeganda kwenye akili.
Sahii nasikia roho inanidunda, kichwa inaniuma na nasikia kizunguzungu.
I've just examined her. She's actually out of danger. She's stable. She only needs a bit of psychosocial support.
Haya yanajiri baada ya upepo mkali shuleni mwao kuling'oa paa na kumjeruhi, huku wanafunzi wenzake wakiwa salama. Kwa sasa wanakumbwa na tatizo la madarasa ya kusomea baada ya kisa hiki. Na mchana wa leo wanafunzi hao walianza ukurasa mpya ambapo ni kusomea chini ya mti.
Alafu leo watoto most of them hawajakuja shule kwa sababu wengine walipata traumatized. They got traumatized, so most of them hawajakuja shule leo. Wengine wako nyumbani. Wazazi wengine walisema ati kama hiyo mabati ilienda na ingine bado hata inakaa vibaya, hatuko ready tutume watoto wetu shule.
Kwa kuwa ni shule ya wanafunzi wa kike tu, waliosalia wanahofu.
Wasichana wenzangu bado hawajakuja shule na ningependa serikali watusaidie kwa kujenga shule. Wakikaa sana nyumbani wataoleka.
Mimi mwenyewe ni orphan na ningependa kwamba serikali itusaidie kutengeneza hii shule yetu, inasaidia wasichana wengi.
Wasiwasi mkubwa ni kutojua iwapo madarasa haya yatabomoka tena, kwani hali za shule si ya kuaminika.
Shule hajawahi kukarabatiwa, ni since 87 vile imejengwa, hakuna well wishers waliwahi kuja kutengeneza.
Viongozi wa Garissa wamejitia hamnazo na hakuna aliyefika kuwapa pole wanafunzi hao. Na kwa kuwa sasa wamesalia katika hali hii, hawana budi ila kuvumilia miale kali ya jua ya hapa Garissa hadi serikali itakapoangalia wao na jicho la huruma. Hamza Yusuf, KTN leo, katika shule ya msingi ya Yuga, Garissa.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kirimon, kaunti ya Samburu wamesalia wakikadiria hasara baada ya ndovu pamoja na fisi, wanyama ambao wamekuwa wakiwavamia mashamba yao na kuharibu mimea na hata mifugo kuuawa na wanyama hao wa pori. Masomo pia yameathirika huku baadhi ya shule zikifungwa kwa siku 7 sasa. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Siku ngapi? Siku 15 karibu nimeumwa mimi. Mimi ni ajakaa manyata, mimi nienda tu.
Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, Mpuranai Lembatak amekuwa akiishi hapa na wasiwasi kutokana na ndovu na fisi kuendelea kuvamia kila mara wakitafuta chakula.
Ndevu siku 10 karibu 10 na kitu. Kama iko menye ndevu mimi nataka kukuja.
Unaona uchungu leo kuona ng'ombe kiasi hiyo, ng'ombe ya grade sasa kuuawa na wanyama.
Ndio hasara iliyomkumba mzee Pitale hapo jana baada ya fisi kudaiwa kuvamia boma lake na kuua ng'ombe wake wa maziwa anayedai kugharimu zaidi ya shilingi 100,000 kutokana na pato lilokuwa akiingiza, na sasa itakuwa vigumu kwake kuendeleza gurudumu la maisha ikizingatiwa msimu wa kiangazi unaendelea katika sehemu hii.
Imekuwa mingi, imemaliza ng'ombe huko msituni, sasa imekuja mpaka shambani. Sasa zimekuja kwa shamba zikafukuza ng'ombe ndani ya boma, zikaenda kuua hiyo moja sasa.
Kulingana na afisa wa shirika la wanyamapori huko Maralal, visa hivi vimeongezeka kutokana na ukame na wanyama kama vile fisi kukosa chakula.
People need to actually build their homesteads in a system whereby it is predator proof, because they are supposed to eat gazelles, they are supposed to eat some small antelopes. Those animals are no longer there. They are very few.
Elimu pia imekatizwa kwa zaidi ya wiki moja sasa. Hii ni kutokana na hofu ya wanafunzi kuvamiwa na ndovu nyakati za mchana. Ndovu hao wanasemekana kutoka katika hifadhi ya kibinafsi inayomilikiwa na aliyekuwa mbunge wa Samburu ya Magharibi, Simon Lersirma.
Mtazamaji, kando na uhasama huo kati ama baina ya wanyama na binadamu, taarifa zaidi zinaarifu kwamba wanawake katika eneo la Tigania, kaunti ya Meru kule walisusia shughuli za kawaida na kuandamana wakilalamikia kutelekezwa na waume zao ambao sasa wamezamia kwenye bahari ya ulevi. Wanawake hao walionekana na jazba, waliwataka wakuu katika kata ya Karama sehemu ya Tigania kuchukua hatua za haraka kabla ya waume wao kuangamia kutokamana na pombe haramu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kulikuwa na hali ya mshike mshike baada ya kundi moja la wanawake kuandamana katika eneo la Tigania ya kaunti ya Meru kwa kile walichodai kuwa waume wao wamewatelekeza kwa kubugia pombe haramu, hivyo kupuuza haki zao za kimsingi. Wanawake hao ambao waliandamana hadi kwa afisi ya mkuu wa kata ndogo ya Karama walidai kuwa kuna mgema mmoja wa kike anauzia waume zao pombe hiyo na kuwafanya kushindwa kujikwamua kutokana na mtego wake. Vilevile wanawake hao wanadai chifu wa eneo hilo kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea mlungula kutoka kwa mwanamke huyo ili wasimtie mgemaji huyo mkononi.
Mwanaume hata hawezi kufika kwa nyumba mapema, anapotelea hapo tu, anaenda anafunga fungwa hapo, na sio mwanaume mmoja.
Mkuu wa kata hiyo Judith Makau amekiri kuwa kuna ongezeko la ugemaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Hata hivyo, waliowataka wanawake hao kuwa na subra ili wachukue hatua za kisheria dhidi ya mwanamke huyo.
Weka mikakati ya kuhakikisha pombe tunamaliza Karama. Kwa hivyo tulianzia pande ya Nduanduru na siku ingine tutakuja Mbaranga. Kwa hivyo ni sikitiko kuona wakina mama wanaandamana. Unajua saa hii ni msimu ya upanzi. Na singependa wakina mama wapoteze nafasi. Nataka waingie kwa shamba, walime na wapande na pia watutunzie wale watoto wetu.
Hali ndio hiyo mtazamaji, katika kata ile ya Karamaa, sehemu ya Tigania kule ambako wanaume wamekataa kulima mashamba yao yani. Hatimaye mtazamaji, wanawake ambao wanariadha kumradhi, ambao wamestaafu pamoja na wenyekiti katika maeneo mbalimbali ya shirikisho la riadha nchini wamemtaka mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat kujiondoa kwa muda afisini ili kutoa fursa ya uchunguzi wa namna walipeana kandarasi ya kwa kampuni moja kuwasilisha vifaa vya michezo. Mtazamaji, hii ni baada ya kuibuka kwa ripoti kwamba shirikisho lilipata kandarasi kwa njia isiyo ya halali kutoka kwa kampuni ya Nike. Mwenyekiti ama wenyekiti hao pia wanataka serikali kuingilia kati na kuweza kutatua mzozo huo kwa haraka.
The contention, and as the chairman have been putting it, is that can we have the president and any other members or the former executive committee who have been mentioned in this kind of deal, please step aside so that we can have the whole saga be properly investigated.
The government should form a probe committee to investigate AK sponsorship deals with local and international partners to ascend the truth. AK officials Isaiah Kiplagat and Okeyo, who are in the middle of the Pamoza marketing and saga, act without authority of the AK executive, must step aside, let independent body carry out independent investigations.
Mtazamaji, taarifa ya kutoka kata ya Karamaa kule Tigania kidogo imeibua hisia hapa katika studio. Mwenzangu ambaye kwa upande wa pili anayenisaidia kwa kazi anajulikana kama Mama Kim. Mama Kim ambaye tayari ana mtoto anaitwa Kim, anawataka pia wanaume hao wajitokeze. Ni msimu wa upanzi sasa, waingie mashambani na waanze ile kazi ya kupalilia na kulima na vitu kama hivyo, angalau mazao yapatikane. Kufikia hapa sina la ziada. Asante sana tu kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN kutoka sehemu za mashinani. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi tunasema shukran sana. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo kwa taarifa zaidi. Hadi wakati huo basi, nakutakia utazamaji mwema. Kwa heri.